Kulikuwa na madaktari walikuwa wanatutembelea huku manyumbani, sasa hii hakuna. Naye hospitali pia ni mbali. Fikiria kutoka hapa kwenda Bilbil, la kutoka hapa kwenda Makare ni mbali sana. Nitaenda na nini? Boda ziko. Boda kuenda haiwezi kaenda bila mafuta, ni ila niweke mafuta ndo nifike Nanighi ama nifike Bilbil. Pesa kuweka nayo hiyo mafuta sina. Kwa hivyo zile hospitali mlikuwa mkizitembeza huku manyumbani, tafadhali tunaomba mziregeshe.
Ni kauli ya dhiki kutoka kwa baadhi ya wakazi wanaorejea makwao baada ya utulivu kupatikana eneo la kaskazini mwa Tana River ambako kulishuhudiwa mzozo wa kijamii hivi majuzi. Kwa familia zinazorejea ni afueni kurudi nyumbani, ila kwa sasa wanakabiliwa na changamoto kuanzisha maisha upya. Katika vijiji vya Nanighi, Matagala na Subo vilivyoathirika, wakazi wakiongozwa na akina mama wamelilia huduma za afya kurejeshwa mara moja katika zahanati ili kuwapa huduma wanawake wajawazito na wanaosaka huduma za kliniki.
Maternity ilichomwa vibaya, inverters kila kitu umeenda. Vitanda vya mama kujifungua kupumzikia vimechomeka. Hiyo maternity inatakana kushughulikiwa kabla kazi ianze. Ingawa sehemu zote ni za kufanyiwa repair, lakini hasa maternity ndio inasikitisha zaidi.
Tuko na wajawazito, saa hii akiumwa unakosa mahali ya kumpeleka, unaanza kukimbilia naye ngambo, kabla hujafika unahatarika hapo njiani, ukigonjeka huna mahali ya kutibiwa.
Sasa hii tumekuwa kama watoto, tumekuwa kama watoto tunataka kupelekwa nasari sasa hii tuanze masomo. Tumekuwa kama watoto sasa hii tunataka kupelekwa mahali ya kuanzisha tena masomo, tuanze shule ya chekechea sasa hii kulingana na hali ya kimaisha mahali tumefikia. Juu hatujui mbele wala nyuma. Hatujui tumetoka wapi na tunaelekea wapi kwa sasa hii wakati tuko. Manake mahali ulikuwa unatarajia imeenda bila. Ukiangalia nyuma mbuzi hauna, ukiangalia pande ya shambani hauna. Je, we uko wapi katika hali ya maisha?
Aidha, wakazi hao wanairai serikali na wahisani kuendelea kuwapa msaada wa lishe, mahitaji mengine ya kimsingi na hata kuwawezesha kiuchumi kupitia msaada wa vifaa vya kilimo na ufugaji wanapojizatiti kuanza upya.
Na sisi tunataka serikali yetu ikikuja leo, kila kabila mbili katikati yao vita yote msaidie sisi chakula, kila serikali inaweza. Kwanza sisi tunataka tu chakula, hakuna mbuzi sasa.
Ile chakula tulikuwa tumelima kwa mashamba, tuliweka kwa manyumba, imechomeka, mifugo imeenda, ng'ombe, mbuzi zimeenda, chakula yetu ikachomekea kwa nyumba. Kwa hivyo saa hizi tunahitaji wahisani watusaidie.
Saa hii tunataka kurudi, kuna mashamba ambao tunaendelea hapa imeathirika. Tunataka wafadhili watusaidie, watuletee matinga na ile mbegu ya kupanda. Kwa hivyo maisha irudi kama zamani.
Mahali ya kufanya kibarua hakuna. Hatujui tutaanzia wapi. Wanafunzi kwa saizi hata kama shule itafunguliwa, hawana uniform, uniform zimechomwa, pesa ya kununua uniform hakuna.
Hatujui maisha tutaanza kuanzia wapi tuende wapi, kwa sababu ukiwa na mbuzi 5 zimechukuliwa, ukiwa na 10 zimechukuliwa, angalau serikali kama wanayo msaada pia, hata kama ni mbuzi moja moja watupatie, tuanze naye maisha mpya.
Mmoja wa viongozi wa jamii eneo hilo, Ramadhan Babisan, aidha ametaka wakazi wanaorejea kupewa huduma za ushauri na saha ili kuyakubali maisha mapya. Babisan vilevile ametaka huduma za afya maeneo hayo kurejeshwa haraka iwezekanavyo. Pamwe na hayo, ametaka serikali kwa kituo cha kudumu cha usalama maeneo hayo ili kuhakikishia jamii hizo usalama wa kudumu.
Hii vita imekuwa na athari kubwa. Mimi kama mfalme niko na wasiwasi, baadhi ya watu wako na trauma. Ninaomba yale mashirika ambao wako na madaktari ya kutibu trauma waje huku waangalie watu wetu, wawazungumzishe. Pia mashirika yafanye guiding and counseling, Watu wakiendelea kutulia, ili watu wawe na moyo ya kuwa yale yamepita yamepita, watulie kwa miji. Hospitali ya Nanighi imechomwa pande moja, madawa mengine yameibiwa, madaktari hawako. Hawa watu ni wamerudi tu juzi hapa majumbani, wako na njaa, wako na wagonjwa, wagonjwa hana pahali pa kwenda. Inasikitisha sana. Maternity nayo vile vitanda wa mama wanajifungulia vimechomwa. Hospitali iko vibaya. Hivi swala kuu, shule zikifunguliwa, hawa hawa wazazi tena wanatakiwa watayarishe fees ya watoto wao kuenda shule. Tunaomba mbunge wa Bura constituency ufanye bidii kwa haraka kutayarisha basari. Tunaomba gavana wetu na ma MCAs mfanye bidii kutayarisha bursaries mapema ili Januari watoto wetu wasikwame kwenda mashule. Tunashukuru serikali kwa kuweka usalama. At least Nanighi hapo locational headquarter tuko na askari, saa hii kidogo kumetulia. Tunaomba hao askari wawe hapo permanent. GSU camp iwe permanent, tuwe na Nanighi police station ambapo hao wananchi watakuwa na imani, tusirudi pale ambapo tumetokea.
Chifu wa kata ya Nanighi Mohamed Eribai amebaini kwamba japo serikali na mashirika mengine yamejaribu kuingilia kati, msaada ungali unahitajika, kwani zaidi ya familia 100 ziliathirika kutokana na mzozo huo.
Mapema mwezi wa jana tuliweza kupata usaidizi kidogo kutoka kwa shirika la Red Cross ambao waliweza kuleta chakula kidogo kilo 10 kwa kila nyumba ya unga, na wakaleta matarubala ambayo pia hayakuweza kutosheleza watu, kwa maana tulikuwa na idadi ya nyumba 127 ambazo ziliathirika, lakini wale ambao waliweza kusaidika ni wachache hata na hizo matarabala. Na hata hivyo ni vile mnaona tarabala moja kwa familia mzima ambaye iko na baba, mama, watoto, kidogo imekuwa bado ni shida.
Dennis Maithia, KYTV, kata ya Nanighi, kaunti ya Tana River.